Lakini Ateba amepewa nafasi nyingi sana lakini ameshindwa kuzitumia, ila Mukwala leo ameonyeshwa ukubwa wake ule. Kwako wewe Mukwala unamwangalia vipi huyu?
Ile ni enga ya suti kwenye kabati.
Hebu rudia tena.
Henga ya suti kwenye kabati. Mshambuliaji lazima awe anajua kukaa kwenye nafasi, lazima awe anahisi nafasi, anatafuta nafasi, anaunganisha mchezo na anafanya maamuzi.
Ndio.
Ndio maana leo ukiniambia Mukwala anasema ile ni enga ya suti kwenye kabati. Kwa nini?
Kwa nini?
Kafanya proper positioning, decisioning, anticipations.
Ndio.
Yani kakaa sehemu sahihi, kafanya maamuzi sahihi, kahisi hayo maeneo yakoje, lakini pia kawatoa nafasi ya kusumbua walinzi wa timu pinzani ambao walikuwa hawatoi nafasi ya kupambana naye. Kwa nini? Kwa sababu Mukwala uchezaji wake ni tofauti kama Ateba. Unajua Ateba ni kama Dula Mbabe, nguvu nyingi, maarifa kidogo.
Ateba.
Wakati mwingine. Kwa nini? Muda mwingi anatumia kufanya link up play, kupambana kuunganisha timu kucheza. Lakini baada ya link up play lazima ukae kwenye position ili ufunge.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana imekuwa Ateba muda mwingi yuko kwenye mapambano na walinzi, ila kutafuta yale maeneo ambayo walinzi hawayaoni, wanasema disjointed sides, yeye haendi
Ndio.
kutafuta blind side of the defenders. Kuna maeneo uende mlinzi aoni, yeye haendi. Kwa mfano ukiangalia namna game ilikuwa inaendelea, Mukwala kila mpira wote wa mbele ukipigwa utamkuta yuko na walinzi wawili wa Coastal Union. Sasa hiyo ni proper positioning, huku na huku yuko katikati yao, maana yake anakaa kama enga ya suti kwenye kabati, yuko sehemu sahihi na suti haijikunji, anasubiria.
Huku na huku. Ndio. Anasubiria
Lakini kama kuna nafasi ya kulinka play, anashuka chini, anatoka, anahusika kwenye mchezo. Ile ndio staili bora ambayo utakuwa ucheze mshambuliaji. Lakini faida nyingine ni utulivu wake kwenye kufunga. Kwenye mechi ya leo kaonyesha ukubwa. Na nikienda mbali, nadhani kocha Fadoman Davis kawashia gari kwenye, wanasema amewasha gari kwenye gia.
kwenye gia.
Eneo ambalo tulikuwa tumesema Simba mara nyingi, na mimi nilikuwa nikisema ni safu yao ya ushambuliaji ambayo haina ubunifu.
Haina ubunifu.
Yaani wanacheza kama tindo, bila nyundo haiendi, ngu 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 ngu, ndio shida ya safu ya ushambuliaji ya Simba. Lakini leo nimeona hayo marekebisho anayafanya, ametafuta ubunifu na safu ya ushambuliaji, na haswa akimtumia Elie Mpanzu kwa ubora ambaye anaweza kupiga pressure pass, sio neutral pass. Unajua ili mshambuliaji atengeneze nafasi na akae kwenye nafasi afunge goli, atengenezewe pressure pass zinazomfanya awakute wapinzani hawana utulivu. Lakini wakati mwingine kilichokuwa kinaonekana Simba wa viungo wao wachezeshaji wanapiga neutral pass, pasi ambayo inamfanya mshambuliaji aiwini, mlinzi aiwini, matokeo yake timu inakuwa inakwenda taratibu. Na ndio maana siku za hivi karibuni tumeona Simba wanapata magoli ya matukio, penalty, standard situation fouls.
Matukio.
Kwa nini? Ubunifu wa kutengeneza nafasi kama ambavyo mechi ya leo tumeziona ulikuwa uko chini.
Leo mna matukio leo.
Leo matukio hamna kwa sababu timu imetengeneza free flowing attacks, wamepita katika maeneo sahihi ambayo yanamkuta mshambuliaji anafunga magoli ambayo yametengenezwa.
Ndio.
Magoli ambayo yametengenezwa, magoli ambayo unaona kabisa watu walijiandaa kufunga.
Ndio.
Sasa hii ndio eneo ambalo nasema, na kwa staili waliomkuta mshambuliaji ambaye anakaa kama enga ya suti kwenye kabati, ndicho ambacho amenufaika nacho. Lakini kwa mshambuliaji ambaye anacheza kama Dula Mbabe, maana yake zile nafasi hazikuti, muda mwingi anafurukuta na walinzi kusukumana sukumana, anafurukuta na walinzi kwenye kulinka play, anafurukuta na walinzi ya maeneo anaokaa walinzi.
Ndo alivyo. Ndio.
Sababu tofauti ya Mukwala na Ateba kwenye mechi ya leo ni proper positioning. Yale magoli ya maeneo alikuwa amesimama Mukwala, angekuwa Ateba yuko kwenye shoulder ya walinzi. Sababu muda mwingi yeye ni kufurukuta na walinzi.
Tutasema alichokifanya Mukwala leo Ateba hawezi.
Sio hawezi. Ndio kitu ambacho kwa Ateba sijakiona siku za hivi karibuni. Sijakiona siku za hivi karibuni. Muda mwingi yeye anasukumana na walinzi. Inakuwa kama bondia Dula Mbabe. Nguvu nyingi, maarifa kidogo, lakini haina maana kwamba kwa mshambuliaji kama ameona kitu tunaona. Lakini kingine wakati mwingine tunachosema ni namna pia wanavyomchezesha.
Kingine? Ndio.
Kwa mfano unaona kipindi cha pili baada ya mabadiliko aliyofanya Simba Sports Club, wachezaji walioingia, mtu kama Awesu. Awesu mara nyingi anapiga neutral plus. Anapiga pasi ambayo inaweza ikakutwa na mpinzani ama ikakutwa na mchezaji wake. Tayari usipige pasi ambazo za usawa. Unasema neutral pass ya usawa. Mshambuliaji apige pasi, anapiga pasi ya upendeleo bias ambayo ikienda inahamia upande wenu tu ndio unafaidika. Sio anapiga neutral pass. Sasa kwa mshambuliaji kama anapiga neutral pass, pasi za usawa, yani kila mtu ana haki nayo. Mpinzani ana haki nayo, na ndio maana ukiona akipiga mpira anapiga back pass.
Kote kote.
Anapiga back pass. Timu haitengenezei pressure pale. Pressure pass ni zile pasi ambazo zipo kwa faida kwenye timu yako tu. Kitu ambacho kwa leo tumekiona hakikuonekana kwa upande wa kipindi cha pili ambako Leonel Ateba aliingia. Na Ateba naye anajikuta anaenda kutafuta mipira. Wanampigia pasi ambazo sio za usawa. Wanapiga pasi za usawa. Matokeo yake muda mwingi wanamuingiza kwenye mapambano. Hilo pili. Lakini Kibu Denis pia mkandaji anacheza kwa kujipambania yeye, sio kuipambania timu.
Kandaji. Kandaji?
Kibu Denis anacheza kujipambania yeye, sio kuipambania timu.
Ipo vipi hiyo?
Anaonekana muda wote anafanya pilika pilika.
za kwake yeye, sio kwa faida ya timu.
Ndio mkandaji sasa hivi.
Ndio sasa hili ni makosa makubwa, kwa sababu timu ili tushinde magoli tunataka nafasi, tunataka muda, tunataka mwelekeo. Wewe kama unachukua mpira unakimbia kwa muda wako wewe, maana yake wenzako wanakosa kwenye nafasi. Kibu anatoka na mpira ndani anaenda nao nje. Anatoka na mpira nje anaenda ndani kwenye msitu wa walinzi. Kitu ambacho kinaifanya Simba isi enjoy katika kucheza unapokuwa na Kibu Denis. Na hii staili ya kucheza ndio alifanya hivyo dhidi ya Azam, ambako tulisema ubunifu unakosekana kwa sababu staili ya kucheza ya Kibu anachezea mpira, achezi mpira na wenzake. Na hii staili inaweza kuipa timu wakati mgumu pengine, na watakuwa waliangalia ile eneo.
Kwa hiki alichokifanya leo Mukwala, tuone kwamba ndio ameshaanza kufunguka, yale makelele ya mashabiki yapunguzwe kwa sasa hivi ama?
Nadhani ni kocha kuendelea kumwamini. Unajua kumpa nafasi mchezaji na kaonesha kitu ni kitu kimoja. Kocha kumwamini inabaki bado maamuzi ya kocha. Kwa leo Mukwala, utulivu aliokuwa nao, kasi aliyokuwa nayo na hiki nilichokiona, nadhani akiendelea kuaminika tukaona hiki kitu itakuwa inaipa faida Simba. Sababu eneo ambalo tunalalamika Simba ni kukosa mshambuliaji ambaye anakaa maeneo sahihi, anafanya maamuzi sahihi na kuifanya timu ipate matokeo mazuri. Haina maana kwamba wapate matokeo, lakini staili ya washambuliaji wao wanacheza kwa tabu mno. Nafasi wanazitumia kwa tabu mno. Lakini kwa staili ambayo amecheza leo Mukwala, nafasi zimetengenezwa katika njia ambayo kila mmoja anatamani kuona mshambuliaji anakuwa vile. Ndio maana unaona anapata hat-trick. Zote ni free flowing attacks ambazo zimetengenezwa. Maeneo aliyokaa mshambuliaji kakaa maeneo sahihi na kafunga kwa usahihi katika matukio ambayo unaona wamelazimisha makosa wapinzani yaonekane. Ndicho ambacho nimekiona kutoka kwao.
Umebakia mchezo mmoja hivi eh?
Umebakia mchezo mmoja wa dabi ambao unawakutanisha Simba na Yanga. Dabi ambayo nasema mimi binafsi hana visingizio Fadlu Davids kwenye dabi hii.
Kwa maana ya
Kama Fadlu atafungwa hii dabi, imani kwa mashabiki wa Simba na ubora wake haitakuja kwenye maelezo kwamba hana timu nzuri, utakuwa ni visingizio, kwa sababu kashaka na timu ambayo inashindana na Yanga kwenye kila kitu. Kakaa na timu inayopata mafanikio kwenye federation huko. Leo akifungwa na Yanga watu hawezi kumuelewa kwa sababu moja. Fadlu kacheza na Gamondi kapoteza nadhani michezo miwili. Tumemwona na Siadi kapoteza. Na leo anakuja na Mirudi anapoteza. Timu ya Yanga ndio hiyo hiyo na yeye kwake ndio hii ambayo tunaweza kusema sasa ni komavu. Kwa dabi hii ni ya kumpima Fadlu.
Kumpima
Dabi hii ni ya kipimo kwa Fadlu. Watu watataka maelezo kutoka kwake tofauti, lakini dabi hii ni kipimo kwa Fadlu kwamba anajiulizaje mara tatu kwa timu hiyo hiyo, hata kama ikiwa na makocha tofauti, yeye anakuja na approach nyingine, kwa sababu tayari dabi hii Fadlu anawajua wachezaji wa Yanga wote
wote.
wanachezaje, hata kama wao wanaijua Simba inachezaje. Kwa yale maelezo kwamba kaja mgeni tumpe muda, hapana. Hii ni dabi ya kipimo cha ubora wa Fadlu, wala hakuna mahala ambako tuseme nyepesi. Dabi hii inahitaji Fadlu afanye makubwa kuliko Yanga wanavyofikiria watu. Sasa anakutana na Yanga Africa iliyochangamka sana. Hii dabi ni ya kipimo cha ubora wa Fadlu.
Unafikiri kwa matokeo haya?